TV Updates. Ziwa Tanganyika, Kigoma. Kazi nzuri ya serikali, utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo kitu ambacho ninaweza kusema. Zaidi ya hayo ni pongezi kwa serikali ya awamu ya sita kwa utekelezaji ilani hiyo ya chama, kufufua, kujenga na kurejesha huduma ya usafiri kwa njia ya maji. Ni jicho la pili mpango wa serikali baada ya awamu ya kwanza utekelezaji wake kuanza katika Ziwa Victoria. Hapa ni Kigoma palipo na meli ya MT Sangara, meli ya mafuta yenye uwezo wa kubeba lita 410,000. Ukarabati wa meli hii una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni vifaa kutengenezwa huko nchini Korea Kusini, na pili kusafirishwa na kuletwa nchini katika eneo la mradi na kufungwa katika meli kulingana na uhitaji. Leo hii kampuni ya huduma za meli MSCL kwa niaba ya serikali inapokea vifaa vya kwanza vinavyowasili katika eneo la mradi tayari kwa kuanza awamu ya pili ya mradi. Mkataba wa ukarabati wa meli hii ulisainiwa jijini Mwanza katika makao makuu ya kampuni tarehe 26 Mei mwaka 2021 na kuanza utekelezwaji wake mapema mwezi Novemba 2021. Mhandisi Abel Gordon Gwanafyo ni kaimu mhandisi mkuu wa kampuni. Hapa anamwakilisha kaimu mkurugenzi mtendaji wa MSCL ndugu Philemon Bagambilana katika mapokezi ya vifaa hivi.
Kwa niaba ya CEO Mr. Bagambilana ambaye alipenda sana kuwepo hapa lakini ana majukumu mengine, amesisitiza sana kufanya kazi kwa pamoja na wananchi wa Kigoma wajue kwamba hatujaisahau Kigoma, tupo, tumeanza na mradi huu na ndio ufunguo wa kwanza sasa kwa miradi mingine inayofuata. Mheshimiwa Rais ametoa hiyo hela ili kazi ifanyike. Ni msingi kwamba sasa kazi hizi zitakazokuwa zinafanyika hapa tusimamie kwa umahiri sana sana, ili kweli kazi ishe kwa wakati, kwa ubora na kulinganisha na thamani ya pesa tuliyopewa. Mimi na wewe tunakatwa kodi, hela ndio imeletwa huko kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu wa MT Sangara. Kwa wote kwa pamoja, kwa timu moja, tuone kwamba hii kazi inafanyika kwa ushirikiano mkubwa sana.
Yeong An ni meneja mradi upande wa KTMI, kampuni mkandarasi ukarabati wa meli hii.
From next week we will start the dismantle and clean all the
Anasema kuanzia wiki ijayo zoezi linalofuata sasa ni la usafi wa jumla ndani ya meli, kuondoa vifaa ambavyo havina matumizi tena ndani ya meli hiyo, lakini kukwangua na kupaka rangi upya, kuiweka katika hali yake nzuri kabla ya kuanza zoezi zima la kufunga vifaa vipya ndani ya meli hiyo.
and that we will make. We will do our best quality of the Sangara. Yeah. Thank you. Thank you very much.
Katika shughuli hii ilishuhudiwa pia na uwakilishi kutoka mamlaka ya bandari, kikosi cha wanamaji kwa maana ya Navy, TASAC pamoja na wadau wengine. Kinachofuata sasa ni kuondoa vifaa vyote visivyofaa ndani ya meli, ikihusisha injini, jenereta na mitambo mingine yote inayopaswa kubadilishwa na kuwekwa mipya. Vifaa hivi ni vifaa vya kwanza tu, vipo vifaa vingine ambavyo vitaendelea kuwasili katika eneo la mradi kulingana na hatua ya mradi inavyoendelea. Mradi huu ni wa miezi 12 wenye thamani ya shilingi bilioni 8.4. Meli TV.